Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Na leo mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangalia suala zima bado kuhusiana na domestic violence ambayo ni dhulma za kijinsia. Katika kipindi cha kwanza tuliweza kuongelea nini maana ya domestic violence na Sister Farida akatuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Na leo mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la cycle of violence. Vipi ile inaanza, yani cycle yake, mtazamo wake kuanzia mpaka ifikie pahali pale, huwa lazima iko na cycle yake ambayo inafikia mpaka yule mwanamume au mwanamke kuamua kufanya domestic violence. Na leo mpenzi mtazamaji, si mwingine ila ni Sister Farida ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na swala hilo. Kurudi kwako, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Natumai mzima buheri wa afya. Karibu tena na tena katika studio zetu za Mahditv. Na leo inshallah Sister Farida tutaenda kuangazia swala zima, mada yetu ya leo ikiwa ni cycle of violence, ambao utatuelezea zaidi kuhusiana na hilo, ni inafikia fikia vipi, inaanzia vipi, inakuwa vipi mpaka kufikia pale mtu anaanza swala zima la kunyanyasa mtu ama kufanya dhulma. Bismillah.
Asante kwa kunialika tena. Cycle of violence, cycle kumaanisha mduara, mzunguko, kitu ambayo kiko round, Kinacho kama saa kinarudia tu pale pale, kinarudi kule juu pale pale.
Mzunguko. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa njia nyingine pia hii cycle ya dhulma ama abuse ama violence tunaweza kusema ni pattern. Pattern kama nilivyosema, ishara, dalili ya kunyesha mvua, utaona kuna joto, mawingu kusanyika, mvua inyeshe. Hiyo ni ambazo unaona ishara. Ikiwa eneo hii mfano tunaishi mji wa Shartuka mfano, na tunapata mvua kila siku. Tukishaanza kuona tu joto inaongezeka, mawingu imeanza kusanyika, tunategemea mvua. Mtu utasema pattern ya sehemu ya Shartuka kuhusu mvua, pattern yao ni mvua hunyesha. Ikifika saa 8 kuna hiyo hiyo pattern. Pattern ile ile itanyesha tu. Saa 8 kwao kunanyesha. Kwa hiyo pattern ya sehemu ile ni ishara fulani fulani na dalili ndio ya mvua. So pattern tunaongelea ni hiyo cycle, hiyo mzunguko iko vipi inavyoanza kutegemea na tumesema mtu akiinukia katika ulezi, labda aliona, alishuhudia, kulingana na mambo na low self esteem, ama kusema pia mwanamke, cha kufurahisha kwa binadamu hata labda mtazamaji labda kwake anajiuliza hiyo swali, labda anaifikiria ama anajiuliza sawa, kama abuser alitokea kwenye nyumba ambayo ameshuhudia violence, ameinukia akaiona ni jambo la kawaida, ndio maana hata sasa kwa mke wake anampiga ama anamtukana ama kuna these abuses.
Ndio. Naam.
Yule mwanamke kwa familia yake aliishuhudia, kwa nini akae ile? Kwa nini? Labda kuna uwezekano yeye pia alikuwa katika familia ama nyumbani ambao kuko na similar abuses.
Ndio.
Wakati mwingine abuses in domestic violence huwa sio just physical abuse. Some houses utapata ni just matusi, so ni emotional psychological abuse.
Naam.
Hakuna progress ya physical kuumizana kimwili. So kwa wale nyumba yao itakuwa ni kawaida. Mfano unaweza kusikia nyumba fulani ule matusi inamtoka ni kama oxygen. Like anatukana kila wakati, si jirani, si mume, si watoto.
Majirani hawakosi kusikia, Ndio.
Yule mwanamke ndo vile alivyo. Watoto wake akiinukia, ile ni jambo la kawaida. Akiolewa yule mtoto akipata mume ambaye alikuwa alipata anapigwa ama mume anapigwa anapigwa, akipigwa kwenye ndoa, yeye anajua matusi ni kawaida. Kupigwa kwake itakuwa ni geni, lakini ataikubali tu polepole, hiyo itakuwa normalized. So ataichukulia ni jambo la kawaida. Hii cycle ni hiyo, ni nini kinacho inaisustain, inaendelea these abuses, like the pattern iko vipi? Inatokea tutaita kama stages, eh? Watu wamekutana, wameoana, wakipendana kama wakupendana, kama ni ndoa zile ambazo zimekuwa kupangiliwa, mnazoeana na mnapendana kwenye ndoa, sawa, wamependana kwenye nyumba, wakiishi wameishi vizuri tu, hakuna tatizo. Baada ya kipindi ya muda, kila mmoja kipindi yake huwa ni tofauti. Binadamu tu tuko tofauti, inategemea na eneo, mazingira, hulka, Inategemea mambo mengi, eh? Lakini baada ya muda hizi patterns zitaanza kujitokeza sasa. Patterns zenyewe ziko vipi? Utakuta kunaanza kuwa na tension. Tension tunaita ni kama vile wasiwasi ama uoga fulani. So tuseme tumesema kwa mfano kwa mada hii tutumie kama mwanamke ndio ambaye victim, ndio ambaye anapigwa ama anayedhulumiwa. Tuchukulie mwanamume kuwa ndio the abuser so that tuelewe, manake nitaenda nikirudi nikisema mwanamke akiwa, so inakuwa rahisi tuseme mwanamume ndio abuser, manake asilimia kubwa wanaoripoti ni wanawake, haimaanishi wanaume hawakuwa victims. Kwa hiyo mwanamke akiwa ndio the victim, atakuwa mwanamume yule kuna kitu itamkera tu. Tumesema inaweza kuwa ni wivu, inaweza kuwa anamshuku, anaanza kumdhania because yeye mwenyewe hajiamini. Kumbuka yeye hataki mwanamke aondoke, awache ndoa, yani waachane, because kuna venye anajua ni wake, anataka kumcontrol. So yeye akiwa naye pale, kuna venye anamweka in check, eh? Anafanya nini? Kama yuko kazini anaangalia simu yake, huyu yuko online. Ah, amekaa online masaa ngapi? Nimemtumia message amechukua dakika ngapi hajajibu. Yeye anaketi tu akimwambia, mimi nikikutumia message kwa nini ujibu pale pale? Ulikuwa unafanya nini nyumbani? Nilikuwa nafua, lakini nimekuona ulikuwa uko online. Sasa anaanza kumuuliza maswali kama vile polisi, kama interrogation, eh? Na labda yeye alikuwa ameona video akiwa kwenye WhatsApp, hajajibu hiyo message imetumwa, imepita dakika labda 2. Mimi nimeona blue tick, umepokea message hujanijibu. Na nikasirisha, sipendi mimi unicheleweshe message zangu. Anaanza vitisho. So kunaanza kukuwa na threats, eh? Anaanza kumpush kama kumcoerce, yani kama vile kumfanya akue sasa inabidi ajibu, akue anabidi analazimika yani kufanya ama kujibu. Kwa hiyo anakuwa yuko kila mara on the edge, yuko on standby. So ana build hiyo uwasiwasi katika stage ya kwanza.
Naam.
Yani kumaanisha ni kama vile kwa Kiingereza tunasema walking on eggshells. Unatembea ni kama uko kwenye maganda ya mayai, yani kama vile mtu akilala sijui unatembea kitaratibu, ama unataka ufanye kitu na uoga fulani, like sijui nikifanya vile itamkasirisha ama itamuudhi ama iudhi, na akiudhika ataonesha kwa uwazi ameudhika. Yule mume atakuwa anaonesha kama vile amekasirika, akuwa anapaza sauti ama anakasirika ama anamuuliza maswali ama anaanza sasa emotional psychological abuses. Kazi yako ni nini? Huwezi kujibu message moja? Huna maana wewe, hufai mtu. Sasa anamdhalilisha kusudi kumuaffect psychologically. Unaona sasa yeye pia anaanza kuwa na uoga kwa sababu anajengewa uoga.
Ndio.
Akijengewa ile uoga atakuwa sasa anajichunga. Nikipata message naangalia mwanzo kabisa kunayo ya mume ndio nimjibu. Yeye akiona kama vile anakereka, kwa nini yuko kwenye simu hamjibu, atampokonya simu au atakuwa hampi hela ya kununua bundles au atakuwa anampimia mambo mengi tu kusudi tu anaona anamwadhibu kwa akili yake anamwadhibu, eh. Yeye kwa sababu ya hiyo uoga ataanza kuingia kujitengeza kimaumbile, yani akue ambaye sasa anamuona kama vile nafanya vitu, je, mume atafurahi hafurahi? Kuna hiyo uoga, nikitoka acha niangalie nitoka, labda nikimbie nirudi, sije kamkasirisha mume wangu. Hiyo tension huwa inakuwa kwa muda, eh? Lakini kile kukiwa na hiyo wasiwasi ambayo imejengwa, kinachofuatia mara nyingi huwa ni violence, eh? The next step akikasirika because ameona hajajibu message yake, anaona sasa nitakupiga kwa sababu umechelewa kunijibu message, ama leo hujanipikia, nilikwambia unipikie samaki for example. Yani anazua tu kwa sababu anataka kutafuta njia ya control, eh. Kwa hiyo whatever ataamua ni amezua nayo, atampiga nayo kwa sababu ameshamfanya amekuwa na hali ya wasiwasi. The next thing ni anakasirika mpaka anampiga. Sasa ndio physical abuse inatokea. Kama ni wakupiga atakuwa anapiga, na mtu akipigwa mara moja katika ndoa, mtu unasema labda ni hii wakati moja, pengine labda So unaitafutia kila vijisababu kuoneshana kwa labda imetokea.
Itabadilika. Kitamake kesho amerudia tena.
Aha. Aha. Kwa hiyo kumaanisha kama ilikuwa imekuwa na that tension imekuwa built, inamaanisha but the next thing kama ni kupigwa ama kama ni mtu wa matusi, itakuwa ni matusi inaendelea kila wakati. Kama kuna sexual abuse atajilazimisha kwake kusudi tu kumwadhibu, eh. Kumbuka after any form of abuse katika hiyo mzunguko anakuja na feel guilty.
Kwa sababu amempiga ama amemuumiza. Kuna venye amemuumiza kihali, kiafya, kimawazo. Kwa sababu amemuumiza, yeye pale amekaa anahisi nimekosea, kama vile okay, maybe nimevuka mipaka.
Ndio.
Hiyo ni phase ya pili, akishakuwa very violent, eh? The third phase kwenye hiyo cycle, maanake ina phases, stages tatu. Ya kwanza ni tension inakuwa built, wasiwasi, uoga. Alafu kuna kuja the second part, the violence. Ama tunaita kudhuru, kuumiza, unyanyasaji wenyewe. The third part ndio hiyo tunaita the honeymoon phase. Honeymoon phase, okay, sasa basi najua nilijipush. Haoni amefanya makosa kumpiga, lakini anaona well, wacha sasa ikwishe, turudiane, like sasa isi imeshakwisha, like sinishampiga, lakini anasema sile imeshakwisha. Sasa naambia, unaona sasa wewe ndio umefanya nimekupiga, ni wewe ndio hukumfanya kunipikia samaki nilivyokuwa nataka, ama hukujibu message pale nilivyokuambia. So unaona sasa mara nyingine nikikutumia message ulikuwa unajibu pale pale. Sasa unaona basi haya basi sasa tuende tukamalize, yani anakuwa mzuri ajabu. Ndio maana yule mwanamke ama mdhulumiwa anaketi akijiambia, kwa sasa ameomba msamaha ama tumerudiana, ama sasa tuko kwa hali mzuri, ananipenda bado.
Na wanawake vile wako na mioyo dhaifu, ni watu wa kusamehe haraka.
Aha.
Ndio.
Aha.
Naam.
Atasamehe because pia anampenda. Atasamehe kwa sababu ana matumaini labda amebadilika. Si ndio maana amenipiga tu mara moja, haitatokea siku nyingine.
Ndio.
Itapita muda, watakuwa kwenye hiyo third phase, stage ya tatu kwa muda, lakini haikai kwa sababu hulka ya yule mtu ni ile ile ya kudhulumu. Itatokea kipindi kitu itafanyika, binadamu ndo wale wale, kitu itatokea, atatafuta kijisababu.
Ndio.
Kumbuka kuna wivu anayo, eh? Kumbuka kuna personality mbili ambayo anayo. Kumbuka kuna narcissistic personality ambaye ni personality yake. Kumbuka kuna esteem, low self esteem. So kitu yoyote kimtrigger, mfano amekaa ni weekend labda, ameona ameona simu akacheka, anataka ajue amecheka na nani, kwa nini amecheka, na yeye mbona haioni ni ya kuchekesha. Anamuuliza nani amekuchekesha, aje aseme labda amemchekesha rafiki yake ama nini.
Yaani anakuwa mtu wa kutafuta visababu.
Ni visababu tu. So hiyo cycle itarudi sasa, kwa sababu sasa nao ameanza kuchokora kujua kwa nini anacheka, mbona ana furaha sana, kwa nini, yani anaona kama vile unanicheka mimi, ama anaanza kujishuku kwa sababu self esteem iko chini. So anaanza kutisha, vitisho zinaanza sasa, kuna lot of intimidation, anajaribu kumthreaten kusudi akuwe na kauoga fulani. The next thing kwa sababu ya kuprovoke, sababu naye mwanamke utakuta wakati mwingine pia ajibu, kwani siwezi kumwongelesha mwenzangu, si ni rafiki yangu ama ni dada yangu ama ni whatever anaongea naye, na akijibu si anapaza sauti ama ajibu, ama hata asipopaza sauti basi tu amejibiwa, ndio imekuwa sababu ya the violence. The second stage inaingia. The next thing anakuja anamwambia sasa, no, mara nyingine nikikuuliza kitu kuna nijibu, si lazima unijibu. Again anamgeuzia. Ye haoni ana makosa, ndio narcissistic personality ilivyo, haoni makosa ni yake, ni wewe umejitafutia. So hiyo cycle inajirudia pale pale, na kila wakati ana matumaini atabadilika, ama anajiambia nikitoka hapa naenda wapi, ama polisi ataniamini kweli.
Na ukiimagine labda wewe ni mama wa nyumbani, sio kwamba ni mtu ambaye unamiliki kazi yako, pia inakuwa ni kama ni changamoto kubwa, kwa sababu ni wengi ambao haswa hutokezea sana kwa wanawake ambao ni mama nyumbani, kwa sababu kuna mtu mwanamke ambaye anajisimamia yeye kivyake, anaangalia shughuli zake, ako na kazi zake, inakuwa sana ngumu kumcontrol yule mwanamke.
Hutokea, hiyo ndio ya ajabu.
Naam.
Haiangalii socioeconomic status.
Aha.
Hiyo ni socioeconomic. Hata akiwa hafanyi kazi, ni mwanamke ndio breadwinner, ndio anaifanya kazi, the abuse bado itatokea kama ni an abuser. It will still happen. Financial abuse inakuwa very strong pale.
Exactly.
Atakuwa anamwambia biashara ni wewe unaifanya, kila kitu anaifanya, accounts, kufunga, kuleta mali, kuuza. Atakuwa anapokea pesa ni yule mume. Atakuwa anamwambia sasa, anamwambia nataka kwenda kununua mzigo sasa, anamwambia a wewe mimi najua, anaanza kuvuta, kwa hiyo anampa dhiki na yeye ndo kila kitu.
Yote hawa yanatokea sababu ya mapenzi Ile ambayo mwanamke huwa ako nayo katika moyo wake, sio? Kwa sababu kuna mtu atapenda mpaka anaona huyu hata namfanyia kila kitu. Maana kuna mwanamume atamwambia, "Wewe nipe pesa ya rent." Maana kama ni yeye anafanya kazi na mwanamume yeye afanye, ni mtu ambaye anakaa nyumbani, "Nipe rent," na itabidi atoe na hawezi kosa kutoa. Maana akitoa, yule mwanamke ako na fear ile kwamba mimi nitampoteza mtu fulani, sio? Aha.
Ni financial abuse ina happen hapo. Haiji tu financial abuse. Mara mwingine utapata kama ni financial abuse peke yake haina, it's not comorbid na zingine. Wakati mwingine huwa inaambatana na zingine. Kama si financial abuse, unakataa kunipa hela na nguvu, kumpiga sasa, anatumia nguvu because kuna power na control. Nimejaribu kumnyanyasa kihali ya hela, kama hasikii nitampiga. Yaani anaogopa kupigwa ama anaogopa vitisho ama anaogopa ile kukuwa threatened kila wakati. Watoto wako utaona tena, nitawachukua niende nao. Wanataka kupoteza watoto kwa sababu ya vita vyao. Sasa anakubali, anakubali. Ndani anajiambia labda atabadilika, ama nampenda ama tunapenda ama kuna venye bado ananipenda. Kwa sababu ile honeymoon phase mzuri, wanakuwa wako kwenye uzuri. Hata ukiwa ni ambaye nyinyi marafiki mnaongeleshana naye, mtu ambaye ni victim, utapata anakuambia, unamuuliza vipi habari ya ndoa, mnaendeleaje, wazima nyumbani? Anakwambia kwa sasa hivi tuko salama alhamdulillah. Kwa sasa hivi tuko salama.
Kwa sasa hivi.
We huulizi na wakati mwingine kuko vipi, unachukulia namaanisha labda kenye ilikuwa ipo imekwisha.
Kulikuwa
Haujui ni hulka ya hiyo ndoa kuwa na wakati ambao kuna utulivu, alafu kuna wakati ambao kuna this violence.
Oh. Na kuhusiana na swala lingine nilikuwa nimekumbuka, ehe, tukiangazia swala zima la kuna ambaye si mvutaji bangi na wala hanywi pombe, lakini anafanya hizi abuse. Alafu tukikuja kwa lile swala la kwamba mtu anakunywa pombe, anavuta bangi, hilo linaweza changia sana katika ile dhulma.
Watu wengine hudhani mental illness, ugonjwa wa akili, ndio inachangia kuwa an abuser. Haihusiani vile kusema kweli. Kunao baadhi ya mental illness. Ndio mental illness pia ni kubwa sana eh. Ukiangalia kuna mental illness zingine hazina violence kabisa, lakini mtu ako mentally ill, ana ugonjwa wa akili. Kuna zingine ambazo zinakuja na violence. So hatuangalii categories za mental illness. Tunaongelea huu mtu kama ana mental illness, kuna inachangia, kuna uwezekano. But lakini kama unavyouliza, kuna ambao hawana kutumia madawa ya kilevya, pombe ama drugs eh, na unakuta bado ni abusers. Inamaanisha, haimaanishi hawana mental illness, inaweza kuwa wako nayo lakini haijadhihirika kutambulika na daktari. But si lazima mtu awe na mental illness. Unajua wanaotumia madawa ya kilevya, ulevya na vitu kama pombe, saa ingine inakuwaga kweli kunachangia mental illness. Ndio maana labda inabidi unatumia dawa za kulevya kuliwaza, kujiliwaza, kwa sababu mawazo inakuwa ni mingi sana, vitu ambavyo unazifikiria havipo kwenye akili, lakini kwa mtu yule anaona vipo, yani anakuwa kuna another space. Ndio maana huwa anatumiaga hizo vitu vingine kujiliwaza, ama anachukulia mtu ukimwongelesha anamtukana. So iko hizo cases, but utaipata mbali na hiyo mental illness, wengine hawana mental illness, ni choice, ni ameamua, kwa sababu ule ambaye ameshuhudia akiwa mtoto mzazi anapigwa ama anapiga kwenye familia, akiwa mtu mzima akona choice, mi nitakuwa kama babangu wa kupiga mke wangu, ama mi nitakuwa kama mamangu wa kunyamazia nikipigwa, ama mimi nitakuwa ule wa kuleta mabadiliko. Baba alikuwa anapiga, lakini mimi nina nguvu, simpigi. Nitakuwa najizuia, nitakuwa natoka nje ya nyumba, nitakuwa naenda kutafuta kujiliwaza, nitasoma Quran, nitaamka niswali, nitatafuta watu wa kuniliwaza, nitatafuta njia yaani anaangalia kila suluhisho kusudi asiinue mkono awe abuser kama babake.
Oh, mashallah.
Change na choice ni yake.
Mashallah, mashallah. Kwa sasa acha tuchukue mapumziko, tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi kuhusiana na swala hili la cycle of violence, kwa sababu inakaa ni swala zima lenye liko na mambo mengi ndani yake na ni swala zima ambalo wengi wanapitia na mtu hajui pia hiyo cycle inaenda vipi. Mtu anabakia kuwa hapo, lakini hajui kama anaumia, kwa sababu anajua wengi wanabakia kwa sababu mimi nampenda mtu fulani, basi inabidi nivumilie, kwa sababu alafu kuna ile mentality kwamba atabadilika tu, atabadilika tu. Mwisho wa siku mtu hajui kama Anaumia. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya kwanza kutoka kwa sista yetu Farida ambaye ametuelezea zaidi kuhusiana na cycle of violence. Tukirudi katika awamu ya pili, tutaweza kuendelea zaidi kuhusiana na swala hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Afya na Ustawi, ambapo tunaendelea kuongelea kuhusiana na swala zima la cycle of violence, mzunguko wa dhulma za kijinsia. Swala hili zima linaelekea kuhusiana na masuala mengi ambayo mtu anapitia, na anapopatwa na kitu fulani anarudi hapo hapo, utakuta inazunguka, ni mzunguko mmoja, ukiamini kwamba mwenzio ataweza kubadilika, lakini ndo kama hivyo inakuja inajirudia. Naam, bila kupoteza wakati, tukirudi kwa Sister Farida atuelezee zaidi kuhusiana na hilo. Naam, kurudi kwako Sister Farida, umetuelezea zaidi katika awamu ya kwanza kuhusiana na hiyo cycle of violence na ni nini, na ukatuelezea steps zake, phases zake ni zipi, na mpaka wengi wanasema cycle of violence kama vile ulivyotuambia ni honeymoon phase, wanaiita honeymoon phase, sio? Ni kwamba mtu amekudhulumu kisha baadaye anakuja na kuomba msamaha, mnarudi sawa, at long run inarudia the same same cycle. Sasa utuelezee kwa nini inakuwa ngumu mtu ku break the cycle? Why is it very difficult to break the cycle of violence?
Swala nzuri.
No.
Ingekuwa najibu labda watu wangekuwa na break na tungekuwa tu discuss hii issue kama ni issue inayosumbua society. Kwa sababu ingekuwa mtu ana break to your cycle, ameshaitatua, eh.
Anaendelea na maisha.
But kutoelewa zaidi na uzito wake ndio inafanya inakuwa ni complex sana ku break even that cycle. Mimi ambaye siko kwenye hiyo situation, rahisi kusema si utoke tu, si ujiondoe, ama si umwambie usinipige, niko na my rights, nitaenda kwa women kama ni mwanamke anapigwa. Si rahisi hivyo, it's complicated. Kuna emotional investment hapo. Watu walikuwa wanapendana, walikuwa so vile kabla waoane. Pale mwanzo kuna lot of emotional investment, physical investment, financial investment. Yani watu wamekaa pale wakajijenga jinsi inavyopaswa ama jinsi ndoa inavyotakiwa iwe.
Ndio.
Ikija ikibadilika inakuja baada ya muda kitaratibu, kwa sababu inaingia tu kitaratibu kwenye ndoa.
Naam.
Ishara zinatokea na dalili kwa mbali, hasira, kukasirika ovyo, kukataza kataza, kuna masheria. Unapata mume ama mke anapeana sheria kuanzia mpaka pale.
Ndio. Naam.
Marafiki, isolation inatokea, unakatizwa marafiki, usiende na rafiki yako simpendi, siku hizi rafiki yako asikuje kuja huku, siku unaenda kwa kina fulani, ukienda unakaa, ukienda kwenyu unakaa muda mrefu.
Ndio.
Hizo ishara ziko zinaanza, lakini kitaratibu. Kwa hiyo by the time inafikia kwenye the pattern, the cycle of that violence, tayari kuna muda umepita, ndio mtu ako kwenye sehemu hii ambayo hata kujitoa ni ngumu, kwa sababu amekaa muda umepita, amekaa fanya kule, tunaweza kusema kama amezoea, lakini sio kuzoea, yaani ni kama vile imembidi, amebudika, imembidi.
Ndio. Ndio, ndio.
So akiwa pale ndio inakuwa ina uzito kujiondoa. Yeye hataki kuachana na yule mume wapate talaka waachane.
Ndio, ndio.
Naye yule mume hataki kumwacha waachane. Yule mdhulumiwa ana nia, ana hope atakuja abadilike.
Ndio.
Ukimuuliza unatakaje sasa, mtu anakuumiza, angalia umelazwa hospitali, umevunjika mkono ama umetokwa na damu, karibu hata tumekuchangia damu.
Ndio. Ndio.
Unataka tukusaidie vipi? Atakwambia mi ningependa tu mume wangu aache kunipiga. Hata kwambia mi nataka niachike. Haoni yule mtu amebadilika ama na tabia hizi, yeye anaona kuna pepo, kuna kitu imeingia, kuna stress mahali.
Ndiyo. Naam.
Analaumu na laumu kwengine, hakubali that responsibility kwa hafai kukuumiza.
Ndiyo.
So yeye anataka abadilike kusudi wakuwa akiishi kama vile pale mwanzo anavyokumbuka walikuwa akiishi.
Naam.
Vile vile na yule abuser pia hataki amwache, ndio maana atakuwa mzuri kila wakati, hata hospitali atamhudumia, amletee hata uji ama amlipie bili ama amshughulikie mpaka apone vizuri, because hataki amwache, ana uoga pia yeye na hataki ndoa ivunjike. But Ana hulka ambayo lazima ibadilike, na hayuko kwenye akili, ana tatizo, lazima abadilike.
Ama huenda ili swala la kwamba mtu ameingia na mtu kwenye ndoa yake, ama labda mtu amemuoa mtu ama ameolewa mahala fulani, yale mapenzi yaliyokuwa pale mwanzo, sasa hakuna hope kwamba yataweza kurudi, which ambayo sasa inakuja inakuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anafikiria. Kuhusiana na swala hapo hapo, je, mtu atajuaje? Atajuaje kama kuna kuwaga na zile red flags? Kwa sababu watu wanasema kuna red flags unaweza fahamu kwamba mtu fulani bwana, huyu ni kama mbona yunibadilikia na simuelewi hizi tabia zake, mbona zinaletwa na nini?
Natamani ingekuwa mtu tunaweza tukakuwa na vision ya kuona the future.
Ndio. Naam.
So mtu akipatana na mwenzake anataka kuoana, unapata hiyo hisia, afu unasema nikijiona katika ndoa baada ya miaka 2, wewe utakuwa unanipiga, mimi naona tusioane, na unajitoa. Hiyo inaweza kuita red flag nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Red flag hazipo wazi, zinakuja kitaratibu.
Ndio.
Hata ikitokea katika hiyo wakati ambao red flag zipo, maanake angalia kama anaipigwa. Unajua psychological abuse, emotional abuse, mwanamke kama ndio anamdhulumiwa atakuwa anajichukia, analia, anajiona yeye hana thamani.
Ndio. Naam. Ndio.
Yaani anaona hajifai na hafai. Yaani yeye kwa hii dunia ni bora hata akuwe amekufa, maanake si wa maana yoyote, si wa faida yoyote.
Naam. Naam.
Anajidharau kwa sababu anadhalilishwa kila siku mpaka anaamini kwa kweli mimi hata sifai kwa hata kuitwa binadamu, for example.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Sasa yule kupata hata red flags hayuko, self awareness iko chini kabisa. Angalia example ya physical abuse, anapigwa mpaka anavunjika, especially ukiangalia madaktari ambao wanapokea hizi cases, utapata mtu akona blunt trauma injuries, kumaanisha kama ngumi ukipigwa kwenye tumbo, tumbo ni muscles, si kama mfupa tena inavunjika, but utapata kuna ngozi inabadilika, marks, ishara zipo.
Ndio. Naam. Ngumi. Naam. Ndio. Max. Naam.
Ukifanya scan unapata kuna clotting ya damu, kumaanisha kuna kitu ngumu, nzito ama force fulani imetokea sehemu hii ya tumbo.
Naam. Ndio.
So anatakiwa uulize, hapo umeumia vipi? Si mwambie nini imekugonga ama umepigwa na nani, hapo umeumia vipi?
Ndio. Ndio.
Akianza kusema nilianguka, we kama daktari unaelewa mtu akianguka tumbo iko mbali sana mpaka ikuje iumie kiasi hii, ama uliangukia mawe.
Kabisa.
Like nyumbani tu umeanguka kwenye ngazi.
Naam.
Ngazi ingekupiga ingekuwa mstari, yani ingekuwa hii iko round, iko hivi. Vipi unasema that umeanguka na hii inakaa ni force? So ukihoji zaidi kwa utaratibu, kama yuko na mtu utasikia tu bado mimi nilianguka, na anang'ang'ana kwa sababu labda anayempiga yuko pale naye. So daktari ataona hizo ishara, hizi nitakiwa kuwa red flags kwake, aone kama nimepigwa mpaka nimekuwa kiasi, nimepelekwa hospitali, that should be a red flag. Mtu hatakiwi kupigwa, mtu hatakiwi kupigwa, kuumizwa kiasi hii. Umekaa wiki 2, wiki 3, wiki ya 4 umerudi mguu umevunjika. Mguu umevunjikaje? Pia umeanguka kwenye ngazi pia leo. Kwa hiyo ulivyokuja hapa last time ilikuwa ni tumbo, sasa umekuja ni mguu. Hizo ni another red flag. Every time kuna maumivu, kuna kuumizwa kiasi ya hali ya juu, lakini bado wewe huoni. Ambaye anapigwa ye haoni kama hizo ni red flags. Wewe ndio unaona ni red flag.
Ndio.
Ye hayupo, kwa sababu kila katika honeymoon phase analiwazwa akiambiwa makosa ni yake, anaamini makosa ni yake.
Ndio. Na kuna mwingine atakuja na kuna mwingine ama wanawake.
So haoni hizo red flags.
Sasa wanawake, maana tutaongelea zaidi kuhusiana na wanawake, japo pia wanaume inawatokea, lakini utakuta wanawake wako na ile moyo wa kupenda zaidi. Na unaambiwa like, kuna msichana atapigwa ama ni mtu ambaye amepigwa na mume wake, atakuja atasema mimi nishazoea kupigwa, lakini siwezi achana na huyu mwanamume sababu mimi ninampenda. No matter how hata umpe advice kiasi gani, maana unamwambia bwana, huyu mtu alipofikia ama anachofanya yeye sio sahihi, mbona wewe bado uko katika hiyo ndoa? Anakuja na kupea excuse ya kwamba anakwambia mimi nampenda kiasi nachompenda yeye, hata akinipiga mimi sioni. Which yani inakuwa mwanamke yani ni kama pia ile hadhi yake ni kama haielewi, yani ni kama amekuwa anamwabudu.
Haelewi hadhi yake, hapo umesema. Haelewi hadhi yake.
Na
Akielewa hadhi yake, ataelewa kama ananipenda hafai kunipiga. Hafai kunipiga, si kiasi hii tu, hafai kunipiga kabisa.
ndio, ndio,
Kama anaelewa hadhi yake, anaelewa hadhi ya mume pia, atajua tunafaa tuheshimiane. Sisi hapa hivi ndio tuseme hatuko equal, lakini tuko na haki zetu kiubinadamu, equity sijui tutahitaji, like sio equal, Una usawa ambao kulingana na mimi ni mwanamke, usawa wangu ni mimi ni mwanaume, usawa wangu.
ndio, usawa.
Wanaume pia wanapenda, na lazima wapatie sehemu yao wanaume. Anaweza kuwa kweli anapenda kwa dhati ya roho yake, but mapenzi yake ndio hiyo kupiga, yani itafsiri ndio mapenzi.
Mapenzi ya kupigwa bwana si mapenzi. Maana ukisema kwamba utampiga mwanamke kila siku na ni mtu ambaye anakuzalia ama ni mtu ambaye anakupa watoto pia, ni ishara ya kwamba yule mtoto kule nyumbani pia unamuaffect psychological.
Haswa.
Na kuna wengine ndio watakwambia hawapigi wake zao mbele za watoto wao, lakini yule mtoto akitoka, mama umefanya nini? Ah, nimeangukiwa tu na kitu nimeumia. Shukran sana Sister Farida katika hii awamu ya pili kuhusiana na swala zima la kutuelezea kwa nini inakuwa vigumu mtu kuweza kubreak hiyo cycle ya violence, na ambapo ni wengi ambao inakuwa vigumu sana haswa wanawake. It's kind of very hard for them to break the cycle. Na pia wanaume inawatokea, lakini sana sana tukiangalia haya percentage, wanawake ndio inawatokea sana, maana mwanamume wanasema ameumbwa kuwa jasiri na ameumbwa kiumbe
Au ni research inaonyesha wanawake, kwa sababu wanaolipia research ni watu wanataka kuonyesha wanawake wananyanyaswa, ya wanaume imekanyagiwa, na wao vile vile wanaumia, hawajitokezi, research hamna.
Ah, ndo kama nakwambia mnasahau boy child siku hizi. Shukran sana Sister Farida. Naam, kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya pili ya Afya na Ustawi. Na kama ulivyomsikia Sister Farida ameweza kukuelezea zaidi wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala zima la kwa nini ni vigumu mtu kuweza kubreak cycle ya violence. Ni wengi haswa wanawake tunapitia mambo mengi, lakini kuna wengine wamekaa kimya wakidhania kwamba mwenza wake atabadilika, ama mwanamume amekaa kimya kusema mwenza wake atabadilika. Yote tisa, tufahamu ya kwamba zipo njia za kusaidika na tutaweza kuziangazia katika kipindi kinachokuja inshallah, Mungu atakapopenda. Na kwa hayo machache, napenda kutakia Ramadhan Karim wa saum makbul. Maasalam.